الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Hakika tukiendelea na darasa yetu tulifika katika nguzo ya saumu, miongoni mwa nguzo za Kiislamu ambazo kwamba dini yetu kama hii haisimami isipokuwa kwa kutimia kwa nguzo hizi. Tukazizungumzia zile ambazo kwamba alituwafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzizungumzia mpaka tukafikia katika nguzo ya saumu, ambayo kwamba tukiangalia sasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Baada ya Rajab hakika tunaingia katika mwezi mtukufu wa Shaaban, na baada ya mwezi mtukufu wa Shaaban tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao kwamba tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutufaradhishia sisi umma wake mwezi kama hunu. Huu ni mwezi wa sisi kuufunga. Ndo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kutuelezea kuhusiana na miezi kama hili, akaenda kusema Rajab, Rajab shahrullah, huu mwezi mtukufu wa Rajab ambao kwamba mimi na wewe leo hii tuko ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika ya mwezi hunu ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani tukiangalia katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuelezea miezi ya Kiislamu kuwa ni miezi 12 kama ilivyo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi 12 kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda kujalia kuna miezi minne ambayo kwamba ni miezi mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuichagua yeye, akaifanya hii ni miezi mitukufu kushinda miezi mingine. Hata katika amali, katika matendo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika hii miezi mitukufu thawabu ambazo kwamba unazipata ukifanya ibada, ima iwe ni ibada ya sunna ama iwe ni ibada ya faradhi, basi thawabu zake zinaenda kupatikana mara mbili yake. Kama ulikuwa ukipata 10, basi unaenda kuzidishiwa mara mbili. Hii ni kuonyesha tuko ndani ya miezi mitukufu, miezi ambayo kwamba lau ukifanya jambo jema unaenda kulipwa mara mbili yake, tofauti na miezi mingine. Na miongoni mwa hiyo miezi mojawapo ni Rajab, ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiita ni Mudhar, Rajab Mudhar. Akasema Rajab shahrullah wa Shaabanu shahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwezi mtukufu wa Shaaban ni mwezi wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Allah amemtunuku yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mtukufu wa Shaaban. Ndio tunaambiwa katika miezi yote hii mingine tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga sana kushinda miezi yote, kuachana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii miezi mingine tunaambiwa katika kila mwezi kabla hata ya Uislamu alikuwa akifunga siku tatu, lakini katika mwezi mtukufu wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga sana.
Kushinda miezi yote ambayo kwamba imeenda kutangulia. Kisha akaenda kusema wa Ramadhanu shahru ummati, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa umma wangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala amewatunuku umma wangu mwezi kama huu. Kwa sababu gani sisi tupewe mwezi kama huu? Sababu kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala anaenda kutuambia la'allakum tattaqun, ili mpate kunicha mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpate kunijua mimi na kuniogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo malengo ya somo. Kisha katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu tasuhu, fungeni mtapata afya. Sumu tasuhu, fungeni mupate afya. Bimaana ukiwa katika ibada ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa afya ndani ya ibada kama ile. Japokuwa ni ibada, lakini afya inaenda kupatikana ndani yake. Ndio ile tukaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kitu kwa matamanio ya nafsi yake, kwa sababu yeye ametaka kuzungumza, bali tunaambiwa in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza kuwa ni wahi ameteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini atuambie tufunge tutapata afya? Tukiangalia leo, hata mtu akienda kwa vituo vya afya, watu wengi wakienda katika vituo vya afya utakuta wanahimizwa kupunguza vyakula fulani, utakuta wanahimizwa katika kula wapunguze, wasije kuzidisha, kwa sababu katika huku kula kunaenda kuleta maradhi mengi katika mwili, na pia afya yaweza kuzorota kwa sababu ya kula, bali pia ikaenda kuonekaniwa ndani ya saumu ambayo kwamba inaenda kufungwa, maradhi mengi huenda kuungua na kuondoka kwa sababu ya saumu. Ile njaa ambayo kwamba inakupiga wewe inaenda kuondosha maradhi kama yale, na unabakia hali ya kuwa wewe uko mzima na afya. Ndo maana Mtume akatuambia fungeni mutapata afya. Tukiangalia kisa kimoja cha bwana mmoja, yeye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na maradhi, matatizo katika tumbo lake. Alipoenda katika vipimo, madaktari wakamwambia, wewe ukitaka kupona haya maradhi yako, tumeona ni mpaka uingie katika operation, upasuliwe ili maradhi kama yale yaende kutolewa, kwa sababu yamekuathiri. Bila hivyo utasumbuka siku zote. Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa umekaribia kuingia, akaomba udhuru kwa ule daktari wake, akamwambia, mimi lao mtenda kunifanyia operation, itanibidi mimi nisifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, itanibidi mimi nile mchana wa mwezi wa Ramadhani, na mimi nataka nifunge. Akawaambia, naomba mimi niende nikamalizane na ibada yangu ya saumu, nikishamaliza nitarudi ili nipate kuendelea na matibabu yangu. Daktari kama yule, kwa sababu huyu mgonjwa ameomba, akampa ruksa, akamwambia nenda, lakini ukirudi itabidi tukuangalie tena, tujue tunaanza wapi, pengine maradhi yatakuwa yamekula nafasi kubwa sana, operation itakuwa imezidi. Kwa hiyo itabidi ukirudi tena tukuangalie ili tuanze matibabu upya, tujue tunaanza wapi tena. Bwana kama yule akafunga safari yake akarudi nyumbani. Tunaambiwa aliufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote, Lakini aliporudi daktari kama yule ikambidi aingie katika vipimo upya apate kumwangalia mgonjwa wake ili ajue anaanza wapi katika kumtibu. Akamwingiza katika mashini ili apate kuangalia yale maradhi. Lakini tunaambiwa daktari kama yule, maajabu ambayo kwamba alienda kuyaona ndani ya mwili kama ule, maradhi aliyokuwa ameyaona mpaka akaona haya yataweza mletea madhara mgonjwa kama huyu, maradhi kama yale yameenda kuondoka yote. Akaona kama yeye ndo amekosea vipimo, ikambidi aregelee tena vipimo. Akiregelea majibu yanatoka vile vile kuwa huyu mgonjwa hana lolote. Ikambidi aregelee tena mara ya tatu. Aliporegelea tena akapata kuwa hakuna chochote. Ikabidi amwite yule mgonjwa amuulize. Akamwambia, wewe ulipotoka hapa ulikuwa na maradhi, na maradhi kama haya yalihitajika ufanye operation ili upoe, hakuna tiba nyingine wewe ingekufaa. Hebu nipe siri, na ninakuomba usinifiche, nipe siri. Umeenda kwa daktari gani ambayo kwamba daktari huyu ni mjuzi zaidi kutushinda sisi? Kwa sababu huyu daktari uliomwendea ni daktari ambaye kwamba inaonekana ni bingwa zaidi kutushinda sisi. Hujafanyiwa operation, hujafanyiwa lolote, lakini maradhi yako tukiangalia huna maradhi, umepoa. Hebu tuambie, nipe siri, huyo daktari lau pia mimi niende nikutane naye ili tuzungumze, azidi kunipatia ujuzi, kwa sababu madaktari wao hutaka ujuzi zaidi na zaidi, ili apate kujua zaidi wagonjwa wakija ataweza kuwatibu kwa namna gani. Akamwambia, ndiyo kweli nilienda kwa tabibu. Akamwambia, hebu niambie jina la huyu daktari, kisha baada ya hapo utanipatia mawasiliano baina yetu, tutazungumza. Akamwambia, daktari kama huyu ni daktari ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumweleza katika vitabu vyetu, ndo ambaye kwamba nimemwendea akanitibu. Akamwambia, hebu nitajie jina lake. Akamwambia, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Huyu daktari ni yule Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsema jina lake anaitwa Ramadhan. Huyu ndo ambaye kwamba amenitibu mimi. Yule daktari akashangaa, yeye akaona kuwa Ramadhani ni jina la Kiislamu na mtu yoyote anaweza itwa Ramadhani. Basi akamwambia, hebu nipe mawasiliano yake. Akamwambia, daktari kama huyu anapatikana katika miezi yetu sisi kwa mara moja. Sasa yule daktari akaanza kufikiria, huyu daktari anayepatikana mara moja peke yake kwa mwaka mzima, kwa miezi yote mara moja, je, daktari wa aina gani? Akamwambia, daktari kama huyu tumeenda kupatiwa sisi, anaitwa shahru Ramadhan, anaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi yule daktari fahamu zikamjilia, akamwambia, yeni wewe aliyokutibu ni huu mwezi wenu ambao kwamba mnaoenda kuufunga? Akamwambia, ndiyo, huyu ndo daktari alionitibu mimi, sijaenda kwa daktari mwingine yoyote. Mimi niliufunga huu mwezi kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alituambia fungeni mutapata afya, na mimi nikafunga kwa nia ya afya. Nikafunga la kwanza ni ibada, ya pili nikafunga ili nipate afya. Ndo maana leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kusadikisha maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, leo umenipima umenikuta sina maradhi. Basi ikawa ni sababu yule daktari alikuwa si Muislamu, lakini pale kwa pale akapiga shahada mbele ya mgonjwa wake, akamwambia, kwa ajili kama hini na mimi leo hii naslimu na kuwa Muislamu, Sababu ya haki kama hii niliyoiona, ya ukweli kama huu niliyouona. Ameenda kuona maajabu kwa sababu ya saumu. Ndio maana leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutuonea huruma sisi ummati Muhammad. Anajua kuwa tutakuwa na matatizo mengi, tutakuwa na magonjwa mengi ambayo kwamba yanatuhitaji gharama nyingi. Kwa sababu ya kutupunguzia hizi gharama na kutupunguzia mateso ya maradhi, akatuambia tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, na haya matatizo yataenda kupungua na kuondoka. Ndo jana tulipogusia kitabu cha saumu, tukasoma sharti za kuwajibisha saumu, bimaana sharti ambazo kwamba mtu akiwa nazo ndo atatakikaniwa yeye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. La kwanza kabisa tukasema ni alislamu, mtu kuwa ni Muislamu, walbulughu, na kubalighi, walaqlu, na kuwa na akili, walqudratu ala saumi, na mtu kuwa na uwezo wa kufunga. Tukauzungumzia uwezo kama huu, tukasema ni afya, mtu kuwa na nguvu ya kumtosheleza yeye kutekeleza ibada kama ile, asiwe ni mgonjwa. Na leo tutaenda kugusia furudhu saumi, faradhi za saumu. Bimaana katika faradhi, tukisikia faradhi ni kitu cha lazima, bimaana kimelazimishwa, ni lazima kipatikane ndo saumu iende kutimia. Lau kikikosekana, basi saumu haitotimia. Ndo maana ya faradhi. Leo tukiambiwa swala ni faradhi, as-salatu wajibatun, swala ni faradhi, ni wajibu, bimaana usipoiswali umeingia katika makosa na madhambi. Kwa hiyo pia tunasoma faradhi za saumu, usipozitekeleza wewe utaingia katika makosa na huna saumu. Ya kwanza tukaambiwa ni an-niyya, kutia nia. Ni lazima utie nia ili saumu yako iende kutimia. Bali tunaambiwa katika huku kutia nia kwa ajili ya saumu, ni lazima mtu alale na nia kama ile. Bimaana nia kama ile sio uitie alfajiri umekuja kuswali basi kumekucha ndo wewe unatia nia kama ile, bali wanazuoni wanatuambia nia kama ile ni lazima ulale nayo. Al-Imamu Shafi'i anaenda kutueleza namna kama hii kuwa nia ni lazima ulale nayo ili ukiamka umeamka na nia ya saumu. Bimaana nia umelala nayo ukiwa kesho mimi nitaamka kwa ajili ya saumu ya Ramadhani. Lau wewe hutolala na nia ukaamka na saumu moja kwa moja, basi hutokuwa na saumu, bali utakuwa unashinda njaa. Kwa hiyo faradhi ya kwanza ni nia, kwa sababu kila ibada lazima tujue sharti zake. Ya pili tunaambiwa al-imsaku anil mufattirati jami'an nahari, ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza saumu mchana mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani al-imsaku anil akli washurbi, ni kujizuia kutokamana na kula na kunywa, waljimai, na kuundama, wa taamudi alqai, na kujitapisha kwa makusudi. Hizi faradhi mbili ambazo kwamba tumeenda kuzisoma ni muhimu sana kwetu sisi. Kwanza tujue saumu. Saumu ni kujizuia kutokamana na vitu vyote vinavyofunguza saumu. Hii ndo saumu, Kujizuia na kila kitu chenye kufunguza. Sasa kitu chochote ambacho kwamba kinafunguza saumu, basi ukienda kujizuia nacho, hakika wewe uko na saumu. Lakini cha kwanza utie nia, ulale nayo. Ni tofauti na saumu ya sunna. Sunna waweza amka, lakini katika kuamka ukaona siku ya leo haiendi, ukiangalia hauna chochote hata cha kuweka mdomoni, basi pale ukaamua bana, natia nia ya kufunga. Kwa sababu gani? Hukupata chakula na hukunywa hata maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiamka, bwana, hali leo si hali, anaendelea na saumu. Na baadhi pia ya maswahaba wakifanya hivyo. Kwa hiyo saumu ya sunna waweza tia nia hata ukiwa ushaamka, hata saa moja waweza tia nia, maadamu hujakula chochote, siku haieleweki, basi mimi nimetia nia ya saumu, ukapata thawabu zako za saumu. Lakini katika faradhi ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni lazima ulalishe nia yako. Ukiamka uamke ukiwa ushalala na nia, umeamka nayo. Kisha ili saumu yako iende kutimia, ni lazima ujizuilie na vyote vyenye kufunguza saumu, jamia nahari, mchana mzima. Cha kwanza tukaenda kuambiwa na wanazuoni wetu katika upande wa al-Imamu Shafi, wanaenda kusema al-imsaku anil akli washurbi, ni kujizuia na kula na kunywa, bimaana chakula chochote, bimaana kitu chochote ambacho kwamba kinalika, kitu chochote ambacho kwamba hiki kinaliwa, basi ni lazima ujizuie nacho, usikile mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Washurbi, na hiki chochote hiki kinanywewa, maadamu kinatumika katika kunywewa, basi ni lazima ujizuie nacho. Lakini tuangalie, japo ni cha halali, kuacha cha haramu. Cha haramu hata siku ambayo si ya Ramadhani huruhusiki kula, kwa sababu tunaambiwa tonge lolote ambalo kwamba litaingia katika mdomo wako la haramu, bimaana umelichuma kwa haramu kisha ukala, basi lazima litajenga nyama katika mwili wako, na ile nyama ambayo kwamba itajengwa, tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima ikatolewe na moto wa Jahannam, lazima ikatolewe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana wewe uliokula haramu ikajenga katika mwili wako, ni lazima uingizwe motoni, ili nyama kama ile iende ikatolewe, kwa sababu ilikuwa si ya halali kwa mwili wako. Na chakula cha haramu kikiweka kwa mwili ni lazima kijenge. Sasa kile kilichojengeka katika mwili wako kwa ajili ya tonge moja la haramu, basi ni lazima uingizwe motoni likasafishwe. Ndio ubaya zaidi wa kula kitu cha haramu ama kunywa kitu cha haramu. Waljimai, na kuundama, bimaana kuingiliana mwanamume na mwanamke, hata kama ni mke wa halali, hufai kulala naye mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bimaana mkafanya tendo lenu la ndoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, basi Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Na lau mtu akienda kufanya hivyo, itahitajika alipe na atatoa kafara ndani yake, kwani tumeenda kuelezwa qadha, hukumu ya mtu ambaye kwamba atafanya jimaa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa hukumu yake lazima alipe na atoe kafara. Lakini katika siku za mbele tutazungumzia Atailipa vipi? Na kafara atakayoitoa ni kafara ya aina gani? Kwa sababu katika hivi vitabu vya fiki kumeelezwa kila kitu, mpaka kafara atakayoitoa ni kafara ya aina gani. Wa taamudil ghairi, na kujitapisha kwa makusudi, ukajitia vidole ili upate kutapika, kwa sababu ukishatapika wewe utakuwa huna saumu, kwa sababu miongoni mwa sharti za saumu ni kusiingie chochote katika koo au katika jau, katika tundu lolote katika mwili wako, kusije kukaingia kitu au maji yasije yakapenya yakaja yakateremka katika koo, ima yataingia kwa pua yaje yateremke huku kwa koo, ama yapitie kwa mdomo yaje yaingie kwa koo kisha yateremke, basi unaambiwa somo yako huna, kwa sababu kumeingia kitu. Na pia vile vile kusitoke, bimaana usitapike. Ukitapika kwa ajili ya maradhi, hayo ni mambo mengine, lakini ukijitapisha kwa makusudi, basi kadhaa yako pia inakuwa ni nyingine, inakuwa huna somo. Inshallah, mpaka hapa tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa.